Sadaka zako unapotoa. Bahati mbaya tunatoaga sadaka kimya kimya. Binafsi waga nawaambia hivyo, kanisani hatuna neno linaitwa michango. Hata kama tunachangia ununuzi wa sare ya kwaya, ile ni sadaka. Ukitoa ukiwa umemaanisha kwamba Baba, sadaka hii ninaitoa kwa ajili ya kwaya ikanene jambo kwenye maisha yangu, lazima umuone Mungu. Lakini kwa sababu unatoaga michango badala ya sadaka, inaenda tu, haina majibu. Bwana asifiwe. Si umetoa mchango? Michango iko kwenye vyama huko nje, huko ndo tunatoa kwenye harusi, ile ndo michango. Kanisani hakuna mchango, kanisani kuna sadaka. Hata kama ungetoa 200 kwa ajili ya kuchongesha benchi, ninakwambia hiyo ni sadaka. Mtu akija akikaa namna hii kwenye benchi akakutana na nguvu ya Mungu kwenye benchi, ninakwambia sadaka yako lazima irudishe majibu kwenye kiti cha rehema. Sijui unatoagaje sadaka yako, mimi sifahamu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Kama unatoaga sadaka nyingine kama michango, usitarajie kupokea, maana michango haina majibu, lakini sadaka lazima irudishe majibu kwa yule Mungu anayepokea. Maana Mungu anaipokea kwa kusudi fulani, kwamba mwanakwaya atavaa uniform, ataimba Yesu pita, okoa kama moto ulao. Lile neno litaenda kama moto kwa yule mtu mwingine. Ninakwambia kwa vyovyote vile, sadaka yako ulioinenea lazima inene. Gideoni akampimisha Mungu. Unampimishaje Mungu kwenye sadaka zako? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Akamwambia usiondoke hata nikuandalie sadaka. Akaiandaa sadaka, akampa malaika. Malaika alinyosha fimbo tu. Ninakwambia uko moto wa mbinguni unaoshukaga kwenye sadaka. Wanaotoa sadaka kwa hiki ninachokisema, wanaoshuhuda. Lazima majibu yarudi. Hakunaga sadaka inakwenda bure kwa Mungu yoyote, hakunaga. Ukitoa sadaka kwa Mungu tunayemsema leo, ukamaanisha kwa kumaanisha kabisa. Angalia mstari ule wa 22. Gideoni akasema, akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana wangu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Jehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Alipomaliza, baada ya kuona Mungu amemdhihirisha, akajenga na madhabahu. Haleluya. Usitoe sadaka zako kienyeji. Tamani kumtengenezea Bwana madhabahu kwa neno kwamba Baba, hii ni sadaka ninaitoa leo, naomba nikutane na wewe kwenye madhabahu hii hapa.
Amen.
Umeandaa sadaka yako ya bahasha, inenee kwamba Baba, hii ni ahadi yangu kwa mwaka. Leo ninapeleka sadaka hii kwenye madhabahu hii ambayo umeniruhusu nikaitoe. Nataka nikutane na wewe kwenye madhabahu hii. Gideoni akamjengea Bwana madhabahu. Lini umeshawahi kujenga madhabahu? Unapotoa sadaka zako. Lazima sadaka zirudishe majibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ukutani na majibu kwenye sadaka, iko shida, utanielewa mbele.